Thank you. Nina certificate hapa ambayo ni ya kuoneshana wapendwa wetu rasmi. Hii ndoa inajulikana Sheria House, well known, sio ya magendo, original.
Amen.
Hallelujah. Na sasa mimi nataka kuwakabidhi, maana hii ni yao. Hii ni ya. Sasa kama kuna kitu umefanya busara, ona kama mshere wikale. Hii ni ya muhimu sana. Hii na upendo ambao utakuwa ndani yenu, hii ni ya muhimu sana kwa nyakati zile tuko. Amen. Mumefanya jambo la busara. Na niwaombe wale ambao mumekaa bila kuhalalisha ndoa, muhalalishe ndoa zenu. Wakioire mundu wene na guikara nake inawe. Weruhie kihiko amenyage. Weciria wanjara igua atia? Makwa matunahe. Ukenjirwo mbuĩkuo.
Thank you, Papa.
Tunataka tukabidhi Miriam certificate hii, atuambie mahali yeye anaweza weka vitu za siri. Ishikiti ule shiga ovyo ovyo. Eno. Eno. Tarure yako ndio hali iri. Tono ulile wale ndio. Hata tukihama nilimuuliza na uliona, akaniambia iko. Hamwe na title na meo no raiga. Miriam ndio huyo mzee wako. Sasa mahali ambapo unapenda kuiweka iweke. Na usikuje sana. Mahali popote. Asa. Yaani mwezi sema ngelia angalau. Mundu ũngĩamwĩra gitĩra wega. Ona twathi mũgithi ikagĩrĩria. Sikiza mahali iko. Sasa wamechukua cheti yao ya kuoneshana rasmi, ndoa yao wamehalalisha, inajulikana mpaka Sheria House na serikali pia. Pia hii ninataka niwapatie, mtapatia Tony ama mke wake. Baada ya hii awapatie 2 weeks, mrudishe Sheria House, make sure. Angalia. Atawawekea. Baada ya 2 weeks Tony akupatie, urudishe Sheria House. Thank you. Asante. Na hii sasa si ya kanisa. Hii ni mnaweza baki nayo. Thank you very much. Baba wetu ametenda mema mpaka mahali ambapo tumefika. Nataka niletewe kitu mahali ambapo watapiga magoti yao. Wachungaji wote tukae nyuma yao. Reverend Steve, naweza mkaribia. Wachungaji wengine wote tuwe nyuma yao. Yeyote ambaye alitoa ushuhuda ukasema wewe ni mchungaji, njoo nyuma yao.
Sorry.
Mshikane mikono, msiachilie mikono. Asante. Watu wote wanaweza simama sasa. Patia Reverend Steve nende baraka juu ya hii ndoa na mimi nimalizie.
Acha nituombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema na hata na fadhili zako. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya Timothy na Miriam ambao waliitaja na umeifikanishia. Asante kwa ndoa hii, wamesema wameakanisha kwa miaka kadhaa na sasa leo wamehalalisha mbele ya madhabahu Jehova. Sisi pamoja na watumishi wako na wazazi mahali hapa na marafiki mahali hapa tumetia muhuri jinsi ambavyo umefanya, na sasa kuanzia saa hii mbingu imekubaliana, wako na cheti ya serikali, nasi sasa wakati huu hakuna maswali ndoa hii itaulizwa katika jina la Yesu Kristo. Kila maono iliyo katika ndoa hii na ikafikanishie katika jina la Yesu, ndoto zao na zitimie katika jina la Yesu Kristo. Yale maswali kutoka upande na upande, jua inainukia familia, hawatasukumwa tena katika jina la Yesu. Na leo kuanzia sasa, kama kuna mitego waliwekewa, leo tunatangaza hiyo mitego iteguke katika jina la Yesu. Hii ndoa itasimama, hii ndoa haitakatishwa. Asante kwa baraka ya watoto, asante kwa baraka ya vitu ambayo wapatia.
Wafiche na wafunike katika jina la Yesu. Sasa pamoja na mafuta yako leo tunatangaza, tunaweka uvuli wa baraka Baba, tunawalinda kila mishale iliyorushwa hata katika sirini. Leo tunakataa na tunaivunja na kuharibu, na tunatangaza kuanzia saa hii, hii ndoa imebarikiwa, hii ndoa haitapingwa, hii ndoa haitazuiliwa. Chochote kimeitanishwa na wao kuanzia sasa, jinsi wazazi waliachilia baraka, tunakubaliana watapanuka, wataendelea, hawatalia, hawana machozi, hawatitasa hata katika kazi ya mikono yao, katika jina la Yesu. Na tunasema kuanzia saa hii wafurahie ndoa hii, wakae kwa furaha, upendo hautaondoka, ushirika hautaondoka kuanzia sasa na hata milele. Na hii dhabihu haitabanduliwa, haitabadilishwa, haitageuzwa. Hii ni kamili katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, kwa uweza wa jina lako takatifu na teule nasema ni asante. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu matendo yako ni ya haki. Siku ya leo Bwana, tunao furaha katika nyumba yako kwa sababu ya Miriam na Timothy. Umewafanya kuwa kitu kimoja. Na Mungu wetu na Baba wetu, Abba Father, ninawakabidhi mikononi mwako ya kwamba utawafuata, utawapa amani, utawapa Bwana faida inayotoka kwako. Mikosi na ajali na kataa, nguvu zote za kuzimu, maradhi na magonjwa, maroho ya madeni, maroho ya kunyang'anywa, maroho yote ya ibilisi ya kufuata ndoa yao na watoto wao kwa nguvu na mamlaka, roho ya devil worshiper, wachawi na waganga, nguvu za Illuminati, maroho ya kutumwa na ya kujituma, iliyo na majina na isiyo na majina, ninaikemea kwa nguvu na mamlaka. Hii ndoa Bwana imehalalishwa, hii ndoa ni takatifu, watadumu kuwa katika upendo, watu kuwa katika umoja, kuvumiliana Bwana, amani itakuwa juu yao sasa na hata milele. Na pamoja na nguvu nako na mamlaka na mafuta ulionimwagia Bwana, nimetabiri baraka, nimenena baraka, waongezeke sasa, waongezeke sasa. Na nena financial breakthrough. Amen. Abba Father, ng'ombe zako milimani ni elfu na maelfu ziweze kuwafuata, na watabiria mashamba, na watabiria magari, na watabiria watoto wao kusoma, na watabiria kutoka nje ya nchi, na watabiria kujenga na kuishi, na watabiria maongeo ya ng'ombe na hata ya mbuzi katika maisha yao. Wao sio tasa Jehova. The spirit of barrenness isije ikawafuata. Hii ni mbegu yako na itadumu kuwa mbegu sasa na milele. Na Baba, hii mikono yao chochote watashika, ninaibarikisha, haitatekwa na shetani, haitaibiwa. Chochote watashika kikapate kubarikiwa. Accident and incident, I cancel you demonic in the name of Jesus. And God my Father, may they prosper. May they prosper. I declare the prosperity of the Heavenly Father shall follow you all the days of your life, sasa na hata milele. Kwa nguvu na kwa mamlaka ya Bwana. Mungu afiche, Mungu alinde na wadumishe na amani pamoja na watoto wenu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Nataka mshikane mkono muangalie watu huko. Ho mazeka na masia. Oh Jesus, oh God Almighty. Thank you Father. Imekubalika juu Baba. Imekubalika mbele za Bwana. Nasikia imekubalika mbele za Bwana. Wakati walikuwa wamepiga magoti wakiomba, kuna malaika wa Bwana ameshuka. Na malaika huwa andamana na nyinyi. Amesema ya kwamba atawalinda, atawazingira. Mashakata boriba. Na sasa natangaza hivi, Marko 10 mstari wa 7. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alicho Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Narudia mara tena, basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hallelujah. Amen and amen. Sasa wakanyange hapa, msaidie Pastor Mainge utoe hii. Toa hii. William na Timothy kanyanga hapa. Wasimamizi wenu watakuwa hapa tu kidogo tu. Najua hao ni wazazi mmepewa na muheshimu wazazi hao. Tony, kuja pande hii kwanza Tony, nikikutangaza utaenda right. Pande hii sasa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Mnakumbuka jina yangu. Na leo kwa nguvu na mamlaka niliyopewa na serikali ya Kenya, na hata askofu wa Rukemi wakati aliniruhusu akaniambia hiyo ndoa niweze kuunganisha. Ninataka na neema ya Mungu wa mbinguni na ruhusa yake Bwana, leo ninatangaza new couples, ndoa rasmi ambayo imejulikana hapa duniani na mbinguni rasmi. Naitangaza ndoa takatifu mbele za Bwana ya Mr. and Mrs. Timothy Munge Supeo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah! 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 Na imejulikana. Sasa walikuwa wamejificha, sasa imejulikana. Imehalalishwa kabisa hata mbele za Mungu. Mbele za Mungu ni mwakena. Andũ a Ngai mũramona atĩa? Na mũrekanirie nĩkĩ? Jesu mwana wa Ngai. Andũ aya maikara makarekania. Na tumesoma leo tukasema aje? Kile ambacho Mungu ameunganisha pasiwe na mwanadamu atakaye tenganisha. I declare in the Father, the Son and the Holy Spirit. Hakuna yeyote ataingia katikati yenu. Sasa ndoa yenu ni rasmi, imejulikana hapa kwa serikali na hata juu mbinguni. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Tuwapigie makofi.